Naam, mwingine anasema kuna mjamaa anauza butcher ama duka la nyama hivi hivi juzi amekona, umesema nafikiri, lakini shafahamia amekorofishana, amegombana, amegombana na mwenzake. Huyo mwenzake kwa hasira aliapa kuwa hatoenda tena katika butcher yake, na akaapa kuwa atapokwenda hapo butcher itakuwa kama amekula nyama ya nguruwe. Je, hukumu yake ni gani? Saa hivi tayari wameshapatana, isipokuwa tu hajaenda butcher kwa sababu ya kuapa. Akienda hapo atalipa kafara ya kiapo. Kafara ya kiapo. Na kwa kweli katika hali kama hii wako wanaona mughalladha, lakini mughalladha haina ushahidi katika hadithi wala katika aya katika masala haya. Kwa hivyo tuteremke na kauli ya maulama wanaona kwamba kiapo chote sawa sawa tu, hukumu yake moja ni kafara mursala. Kafara mursala ni kwamba ama ataachia kafara yake hiyo kabla ya kwenda, yani baada ya kwenda. Khilafu, je, anaweza kutoa kabla? Bora aende kabisa, atoe katika khilafu. Mfahamu, aende alafu ndo atoe kafara. Kafara ni kumwachia mtumwa huru kama naye, na mtumwa sasa hivi tabu kumpata, au alishe maskini 10, au awavike maskini, awavike nguo ambazo kwamba zinatosha kusalia. Kama ni fulani ya juu na seruni 10. Ikiwa matatu hayo hakuyaweza, matatu hayo ana khiari afanye anachotaka, ana khiari afanye anachotaka. Kama hakuweza matatu hayo, ndiyo atakwenda katika la nne. Hili la nne asilifanye mpaka matatu ya hayawezi. La nne ni kwamba atafunga siku 3 mfululizo. Umefahamiana eh? Lakini kwa sharti yale matatu hayawezi, hakuna njia ya kuyafanya. Mtumwa hakumpata, uwezo wa kufulisha maskini 10 hana, wala kuwavika hana. Hapo ndio atafunga siku 3 mfululizo. Ni hivyo basi, ni bora kwanza ende kwanza, halafu ndo atoe, kwa sababu ina khilafu. Je, kutoa kabla ya kufanya kitu au utoe au ufanye kitu kwanza halafu ndo ufanye kafara? Ina khilafu kwa sababu ya riwaya zimegongana. Lakini baada ya kufanya kwa hali yoyote atatoa hiyo kafara. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.